Bwana, baada ya mechi kumalizika kwa draw ya magoli 1-1 dhidi ya Yanga na Al Ahly ya kule nchini Misri. Yes, baadhi ya wachezaji wameweza kuonesha performance ambazo ni nzuri zaidi kwenye mchezo wa siku ya leo, akiwemo Pacome Zouzoua ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni mchezaji tegemezi ambaye amekuwa akionyesha uwezo mkubwa zaidi kwenye mechi, na leo hii amekuwa player of the match Pacome Zouzoua. Ali Kamwe kupitia ukurasa wa Instagram ameandika, "Well done Professor Pacome Zouzoua, top performance dhidi ya viungo bora Afrika. Well done kwa players wetu wote, mmepambana sana, kutanguliwa na Al Ahly tena ukiwa nyumbani, kama una timu ya wavunja kuni unatoka mchezoni kabisa. Utulivu wa hali ya juu na tunarudi mchezoni kwa bonge la bao. Focus yetu sasa iko Ghana, ni mechi yetu nyingine ya jasho na damu kwenye kuisaka tiketi ya robo finali ya Champions League. Inshallah tutatoboa." Yes, huyo ni Ali Kamwe. Baada ya mechi hivi sasa wanamwenda Medeama, na hiyo itakuwa ni mechi ya jasho na damu kama ambavyo ameweza kusema, lakini nimemtaja Pacome Zouzoua kama mchezaji ambaye ni man of the match, player of the match kwa siku hii ya leo kwa upande wa Yanga na kwa upande wake yeye ambavyo ameitazama mchezo na ameuona mchezo. Comment ni nyingi, anasema we Pacome Zouzoua umepigaje hapa? Anasema jamani, msije msahau yule msanii wa watu wa Kongo, Tabu Ley. Anasema kwa wale wanaopenda vichekesho njoni. Okay, asante. Tunahitaji kucheza mechi nyingi ili kuwa katika ubora. Si kwamba tulizidiwa, no, but fitness was poor. Hatujawahi kuchoka second half, but leo ilikuwa kama pumzi na kata kwa mbali, na pia kasi yetu ilionekana dakika 5 mwanzoni pekee. Hakuna kumlaumu, but tunahitaji kucheza zaidi kuliko kukaa zaidi kusubiri mechi. I hope we will do better than today. Huyu anasema amejua kutuheshimisha. Anasema mbona maelezo mengi sana, vipi yule mlienda kumpokea airport ya kucheza? Mlisema mtafundisha Man City jinsi ya kuwafunga hao jamaa, alafu cha ajabu mmelenga goli mara mbili tu. Anasema wale mbwa walipata furaha kwa dakika 3 tu, mwanaume Pacome akawafunga midomo. Anasema kutoka kwenye Al Ahly tukamkanda kwa Mkapa hadi kwenye focus yetu ipo Ghana, daima mbele nyuma mwiko. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau ambazo umeweza kucomment hapo kwa Ali Kamwe. Hata pia unaweza kushusha comment yako tuweze kwenda sawa mtu wangu. Oh yes.